Ya shirika la utangazaji nchini KBC hapa Nairobi. Hii ni Darubini, mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Nsarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku.
Na mtazamaji, viongozi wa madhehebu mbalimbali na wa mashirika ya kijamii wametoa wito kwa wanasiasa waache kuvuruga amani na usalama humu nchini kwa manufaa yao wenyewe.
Viongozi hao wanataka pande zote mbili za kisiasa kushauriana.
Walikuwa wakiongea katika mtaa wa mabanda wa Kibra jijini Nairobi wakati wa ziara ya kubainisha ukweli wa mambo kuhusu uteketezaji wa kanisa moja na msikiti moja na watu wasiojulikana jana usiku.
Jumatatu jioni, kanisa la Pentecostal Church of East Africa PCEA na msikiti wa Masjid Aqsa katika mtaa wa Kibra ziliteketezwa na watu wasiojulikana.
Hundreds of families have faced a dark night of pain, anxiety, worry, and loss instigated by political interests and misconceived, misguided agents of hooligans.
Wakati wa ziara ya kubainisha ukweli wa mambo iliyofanywa na baraza la madhehebu mbalimbali nchini na viongozi wa baadhi ya mashirika ya kijamii, baadhi ya wafanyabiashara ambao pia waliathiriwa na mioto hiyo walikuwa wakijenga upya vibanda vyao vilivyoharibiwa. Viongozi hao walishtumu msimamo mikali ya viongozi wa kisiasa.
Tunawaambia viongozi wetu, I think time is coming as religious leaders when we shall confront you and tell you you are not going to put Kenyans anymore into problems. We are not going to allow you to sit in your comfortable places and keep Kenyans at loggerheads.
We called on all Kenyan politicians to rise to the higher ground of sobriety and put the country first.
Walitaka pande zote mbili za kisiasa kushauriana ili kutuliza taharuki ya kisiasa iliyo humu nchini.
That as religious leaders, we are deeply pained and regret the unfolding, sprawling incidences of violence linked to the nationwide protest called by the Azimio One Kenya Coalition.
Wakazi walidai kuachwa peke yao wakati wanapohitaji kusaidiwa.
Serikali ichukue jukumu ya kutengeneza masjid, serikali ichukue jukumu kutengeneza kanisa, irekebishe biashara, kwa sababu lazima sisi tutangamane kama wakazi wa Kibra.
Hapa Kibera watusaidie, wale vibanda zao zilichomeka wasaidike, wapate usaidizi, warudishiwe mali yao.
And I think the question we have to ask ourselves is, how will we allow ourselves to be manipulated by politicians and by criminals?
Wananchi wanapowahitaji, tafadhalini polisi muwe haraka kuweza kufika kuzuia ghasia kutokea, kuzuia loss of life.
Viongozi hao wa kidini baadaye waliandaa maombi ya madhehebu mbalimbali katika maeneo hayo ya kuabudu.
Kwingineko.